Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bana, dunia ipo kasi sana sasa hivi, so kila mtu anajaribu kufanya namna ambavyo anafanya mziki wake uwe bora sana sana sana, au vipi bwana? Sasa beautiful thing ni kwamba Instagram imekuwa sehemu ya watu kuonyeshana umwamba. Sasa kama ulikuwa hujui umwamba kiasi gani, jana kama ulipita Instagram, nadhani kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea hapo Instagram, ikiwemo ni vijembe vile ambavyo vilikuwa vinatupiana kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Hii ilikuja baada tu ya ile post kwenye Insta story ya Harmonize ya kuwataka wasanii wapunguze kuimba nyimbo zinazohusu pombe, kwa sababu wanahisi kila mtu ni mlevi. Sasa hicho kitu kilimwibia Rayvanny ambaye yeye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana ngoma ambayo inasifia pombe au vibwana. Sasa acha nikwambie kitu kimoja ambacho kimeendelea sana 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 kuwepo Instagram na kila mtu akiwa comment kwa wakati wake. Wakati hao yote yanaendelea, ilianza story ambayo of course alikuwa anaizungumza Rayvanny kuelezea namna ambavyo ngoma na idea ya pombe ilianza. Yeye mara kwanza nakwambia idea ya pombe ilianza wakati wako studio na ilikuwa ni MJ. Kipindi hicho yeye Rayvanny, yeye Harmonize alikuwa hana track hata moja, alikuwa ndo kwanza anauza mitumba au vibwana, kitu ambacho anazungumza kwambia huna ngoma moja ya pombe iliwahi kuhit. Sasa utaongea nini kuhusu pombe au vibwana? Sasa vijembe viliendelea pale ambapo Harmonize pia alirudi na kuongea vitu vingi sana kwamba hata ile video ambayo zilivuja za Harmonize, Rayvanny yeye ndo alisababisha mpaka video zikavuja. Wakati huo huo Rayvanny pia naye anaongea vitu vingi sana kwamba kumbe yeye alitoa mtonyo mrefu sana kutoka WCB zaidi ya shilingi bilioni 1 na point something, kitu ambacho hakuwahi kuongea chochote, ila alikuwa anataka heshima tu kwa aliyekuwa bosi wake. Wakati huo huo Harmonize alitoa shilingi milioni 600. Rayvanny anakuambia alizunguka karibia kila radio kutangaza, kuona watu wamuone sio sawa au vipi bwana. Lakini pia maandishi yalikuwa mengi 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 sana, kila mtu alikuwa anaandika kile ambacho anakijua au vipi bwana. Sasa kumbe yaliyo kwenye makapeti kila mtu ana kinyongo na mwenzake. Sasa hichi kinyongo kimetoka live kwamba Harmonize kumbe hana hela, that's why hata watu wake kutokea Konde Gang huwa hawafanyi vizuri, kitu ambacho Rayvanny anathibitisha kwamba Harmonize inabidi amuite Rayvanny au aende kwa Rayvanny akaombe ushauri namna gani ya kupiga pesa ukiwa umetoka kwenye lebo yako. Lakini wakati huo huo Harmonize pia anakaa anazungumza kwamba Rayvanny anafanyiwa vitu tofauti na Chibu ambaye ni Diamond. Sasa yeye alikuwa anaona bora angeenda kwanza kwa Chibu, akaacha kufanya hicho ambacho anakifanya, then maisha mengine akaendelea. Sasa Mwijaku naye akaja bwana. Before Mwijaku, Baba Levo alicomment kwamba kila ndege bwana anataka kufundishana namna ya kuimba. Yeye aendelee na kiki zake za wanawake, mnapiga kazi bana, wewe achana hizo. Lakini pia Harmonize, Mwijaku yeye alirudi na kusema leo nimedhihirisha udogo wenu katika sanaa. Kwa tabia hizi mlizonazo kama hamwezi kukua kisanaa, mtabaki kugombana. Kama hamjui jamii inajua kwa nyie nyote ni wachafu na namna mapungufu mengi tu, ila jamii iliamua kukaa kimya. Kwa hivi mnachokifanya ni aliandika Mwijaku. Of course akamwambia jaribu kukua, fanyeni nyayo, fuateni nyayo za Mario, kukua kimya kimya, jibu la mjinga maturity, alafu kesho mnataka mfikie Alikiba au Mambino. Of course is never. Ilikuwa ni vitu ambavyo vinaendelea hapo Instagram kati ya Diamond Platnumz, kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.